Naam, ni wakati tuweze kumalizia katika sehemu za Vijimambo. Niruhusu leo tumalizia kwenye Vijimambo leo, ambapo basi kuna tabia moja ambayo ni chwara, ambayo si tabia njema. Naam, kuna watu ambao ni waajiri wa vitisho. Mbona niwaite waajiri wa vitisho? Ushaiajiriwa na mtu ambaye yani ukifanya kitu kidogo tu ndio yeye anakuambia kama hutaki kazi, unajua ni watu wangapi wanatafuta kazi eh? Unajua ni watu wewe chezea tu kazi. Ni watu wengi. Yani nikikuja nikiapply kazi tulikuwa wengi. Sasa mbona kila wakati lazima unitishie tu? Unajua ni watu wangapi wanatafuta kazi? Unajua ni watu wangapi? Yani lazima umtishie tu, uongee vibaya. Mtu akifanya kitu kidogo namwambia utaenda nyumbani, nitakufuta kazi wewe. Yani kila wakati mtu anaishi kwa hofu tu, kwa fear. Nafikiria kama mwajiri, hiyo si tabia njema. Najua leo wengi wako pale nyumbani, labda wananisikiliza na hawajaenda kazini, hawako, labda wako shughuli, umetulia pale. Tafadhali kama unanisikiliza, si tabia njema. Umemwajiri kazi afanye kazi, sio mwajiri kazi umpe vitisho. Kwa hivyo iwapo amekosea, mkosoe na maisha iendelee. Na kama hataki kazi mwenyewe atasema sitaki kazi, na akifika mahali aonyeshe dalili ni sawa, lakini si kila wakati. Kuna wakati ambapo labda anaonyesha dalili ni sawa, lakini si kila wakati. Unajua ni watu wangapi wanatafuta kazi? Unajua. Kwa hiyo unamtishia aone ni kana kwamba umemsaidia sana wakati umempatia kazi, na kumbe si mambo na kusaidia. Kweli umemsaidia, naye pia anakusaidia kazi yako. Kwa hivyo anapofanya kazi vizuri amekusaidia wewe kuendeleza kazi yako, nawe pia anapofanya kazi vizuri unamlipa vizuri, pia naye anafaidika. Kwa hivyo it is a two way traffic. Si kwamba unitishie kila wakati, umtishie oh. Labda ni umemwajiri pale msichana mjakazi pale nyumbani, labda ni kwa kampuni yako anafanyia kazi, kuna value analeta kwa kampuni yako, kuna value analeta pale. Kwa hivyo usije ukamdharau tu na kumsema ovyo, hapana. Hiyo ni tabia chwara, ni tabia mbaya. Hata nawe ulikuwa, hata kama hujaajiriwa sasa hivi, ulikuwa umeajiriwa wakati mmoja. Je, ukiambiwa hivyo ulikuwa unafurahi? Kwa hivyo si vema kile hukutaka ufanyiwe, na Mungu aliruhusu uajiriwe kwanza ndio ukaajiri mwingine labda. Kwa hivyo usije kile hukutaka ufanyiwe, usije ukafanyia mwingine, na ukimfanyia, hiyo ni tabia chwara zaidi. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, alafu kando na hapo kuna notification bell. Iwapo utaambiwa sign in na Gmail account yako pale, alafu click notification bell, nipe thumbs up, that is like, weka comment yako hapa chini ya video hii, na bila shaka Mungu azidi kutenda wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo, tunasema tabia chwara tuachane nayo, tuwe waajiri wema, na pia wale ambao tumeajiriwa kazi tufanye kazi kiroho safi. Do it as if you're doing it unto the Lord. In Jesus' name, amen. Shalom. Subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell. Hapo ndio utakuwa una notify wakati wote tunaenda live ama tukifanya lolote pale. Na vile vile pia weka comment yako pale, copy the link, share, nipe thumbs up, weka comment yako, subscribe, click notification bell. God bless you. Shalom, bye bye.